Mji mkuu wa Qatar, Doha, unajiandaa kuwa mwenyeji wa mkutano wa dharura wa Kiarabu na Kiislamu Jumapili na Jumatatu ijayo, ambao utajadili shambulio la Israel dhidi ya jiji hilo. Hatua hii inalenga kupata msimamo wa pamoja wa kikanda kuhusu tukio hilo ambalo limeibua hasira na mshtuko katika mataifa ya Kiarabu na Kiislamu. Waziri Mkuu na Waziri wa Mambo ya Nje wa Qatar, Sheikh Mohammed bin Abdulrahman bin Jassim Al Thani, amesema kuwa mkutano huo utatoa nafasi kwa nchi wanachama kujadiliana na kuamua aina ya majibu yanayostahili. Hata hivyo, alisisitiza kuwa Qatar haitalazimisha nchi washirika kuchukua msimamo maalum, bali inalenga kupata uamuzi wa pamoja. Akizungumza katika mahojiano na televisheni ya CNN ya Marekani, Sheikh Mohammed alisema Qatar inatarajia kuwepo na majibu ya pamoja ya kikanda kufuatia shambulio la Israel dhidi ya maafisa wa Hamas waliokuwa wakikaa katika makazi ya raia mjini Doha. Aliongeza kuwa mashauriano na majadiliano ya kikanda kuhusu swala hilo yanaendelea kwa karibu. Kiongozi huyo wa Qatar alieleza kuwa shambulio hilo limeharibu matumaini ya kuokolewa kwa mateka walioko Gaza. Ninaamini kile alichokifanya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kilikuwa ni kuua tumaini lolote kwa hao mateka, alisema kwa uchungu, akibainisha kuwa familia za mateka hao zilikuwa zikitegemea upatanishi wa Qatar kama tumaini lao la mwisho. Sheikh Mohammed aliendelea kueleza hasira ya nchi yake juu ya tukio hilo, akilitaja kuwa ni ugaidi wa kiserikali na akiongeza kuwa Qatar imehisi kusalitiwa. Aliitaka jumuiya ya kimataifa kuhakikisha Netanyahu anawajibishwa kwa vitendo vyake, akisema lazima afikishwe mbele ya haki. Anatafutwa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu na amevunja sheria zote za kimataifa. Aidha, waziri mkuu huyo alionya kuwa hatua za Israel zinahatarisha kila nafasi ya amani na utulivu katika ukanda huo. Alibainisha pia kuwa mikutano ya Qatar na viongozi wa Hamas haijawahi kufichwa, kwani inafanyika kama sehemu ya juhudi za upatanishi zinazojulikana na Marekani pamoja na Israel. Hakuna sababu ya kulihusisha hili na kufadhili ugaidi, alisema. Sheikh Mohammed pia alifichua kuwa Qatar inafikiria upya ushiriki wake katika majadiliano yajayo ya usitishaji vita, huku akibainisha kuwa mazungumzo ya kina yanaendelea kati ya serikali yake na Marekani juu ya hatua za kuchukua baada ya tukio la hivi karibuni. Vuguvugu hili linazidi kuwa zito kufuatia Qatar kusimama kidede dhidi ya tukio ambalo Israel imeamua kulifanya, huku mawaziri wake wakitaka kuchukua hatua thabiti dhidi ya Israel kwa kikao ambacho kinatarajiwa kufanyika siku ya Jumapili na Jumatatu. Kitaamua nini? Basi salia nasi kila siku hapa hapa ili uweze kufahamu nini ambacho kitajiri.